Mwambie Jehova nifinyange, mwambie Yesu nifinyange, mwambie Baba nifinyange. Haya ni maombi yangu mbele zako Baba, haya ni maombi yangu mbele zako Baba. Natamani kufinyangwa na wewe, natamani kufinyangwa na wewe, kama vile ambavyo mfinyanzi anavyofinyanga chombo, anavyofinyanga chungu. Baba, ni maombi yangu ripakatara rema shakara rema katara repokotore baba. Ninaisikia nguvu ya Mungu, ninaliona wingu la Bwana. Acha Bwana kufinyange kwa upya, acha Bwana kufinyange riboshaka rikara baba eketere baba rama katana basaka. Inawezekana Bwana ukatufinyanga kwa upya. Tunajua inawezekana, tunatambua inawezekana, maana hakuna linaloshindikana kwako. Tunatamani kufinyangwa, tunatamani kufinyangwa kama ambavyo Bwana ulivyonifinyanga wakati unanitengeneza. Haya ni maombi yangu mbele zako, ya kwamba nifinyangwe na wewe, ya kwamba nifinyangwe na wewe. Reba baba, natamani mtoto wa Bwana, natamani mtoto wa Bwana uendelee kuomba hapo, uendelee kuomba hapo. Mwambie Bwana nifinyange, mwambie Baba nifinyange. Haya ni maombi yangu mbele zako. Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni shauku ya moyo wangu. Baba nifinyange, nifanane na wewe. Haya ndiyo maombi yangu, nifanane na wewe, nitembee na wewe, nifanye kazi na wewe. Mwambie Bwana inawezekana umefika mwisho wa akili zako. Mwambie Bwana nifinyange, mwambie Bwana nifinyange, mwambie Bwana nifinyange. Inawezekana mawazo yako yamefika mwisho, inawezekana akili yako imefika mwisho. Haya ni maombi yangu mbele za Bwana. Mwambie Bwana naomba unifinyange, mwambie Bwana naomba unifinyange. Ninaongea na mwanamke mmoja hapa ambaye hajui nini cha kufanya. Ambia Yesu nifinyange. Ninaongea na kijana mmoja hapa ambaye hajui nini cha kutenda. Mwambie Bwana nifinyange. Naongea na binti moja ambaye amepitia magumu. Huyu hapa nasema naye, huyu hapa nasema naye. Ambia Baba nifinyange. Hiyo ni sauti ya Bwana inasema finyangwa, inasema finyangwa. Nami niko mbele za Bwana, kwa Bwana wa mabwana, ukafinyangwe, ukafinyangwe, ukafinyangwe. Bado inawezekana, bado inawezekana, bado inawezekana. Huyu Bwana akufinyange, huyu Bwana akufinyange tena.
Asante Yesu, asante Yesu wangu.
Inawezekana kufinyangwa upya na Bwana. Inawezekana kutengenezwa upya na Bwana. Inawezekana kuna mahali uliona kwamba umefika mwisho. Inawezekana kuna mahali, lakini jioni ya leo inawezekana kufinyangwa tena, ukafanywa chombo cha sifa, ukafanywa chombo cha sifa kwa ajili ya Bwana. Natamani watoto wa Bwana tumwache Roho wa Bwana afanye kazi yake, tumwache Roho wa Bwana afanye kazi yake. Yale ambayo ameyakusudia, yale ambayo ameyapanga yafanyike, tumwache huyu Roho wa Bwana, tumwache huyu Roho wa Bwana, maana yeye yuko kazini. Ninaliona wingu la Bwana, ninaiona nguvu yake Jehova, ninaliona wingu lake. Yeye mwenye kanisa, yeye mwenye watu wake, alisema ya kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Haya ni maombi yetu Bwana, hii ni haja mioyo yetu Bwana. Tufinyange Bwana, tufinyange Yesu, tufinyange. Tunaomba Baba, tunaomba Baba. Rima kataraba, rima katayana, ripa kashata yanta repakata. Tunazo dakika chache za kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, haya ni maombi yetu leo tarehe 29. Haya ni maombi yetu ya kwamba Baba, tunaomba tufinyange. Hatuwezi kuwa kawaida, hatuwezi ishi kawaida. Haya ni maombi yetu Bwana, haya ni maombi yetu Bwana. Hizi ni sauti zetu tunazileta mbele zako, sauti za sifa. Tunaomba pokea haya maombi Bwana, yasiwe kelele mbele zako, yafanyike manukato katika jina la Yesu aliye hai.
Bwana, ndio Bwana.
Karibu nawe,
Yes. Nirejeshe Bwana, nirejeshe
nirejeshe
furaha ya wokovu wangu, furaha.
furaha ya
Haya ndio maombi yangu mbele zako, nafsi yangu ya kutamani.
Baba, nafsi
Mwambie Bwana, karabashakata
ya kuta.
karamamamayanderebakataya karabosakayataraba
Bwana Yesu niweke,
Nijaze
ripakarabababasikita.
Roho Mtakatifu,
Oh Yesu,
Bwana niweke
niweke karibu nawe
karibu nawe Yesu, nirejeshe
Yesu, nirejeshe
furaha,
furaha ya wokovu.
nafsi yangu inakuhitaji.
Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie tena Bwana, nafsi yangu ya kutamani kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako,
nafsi yangu yakutamani,
kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, nafsi yangu Bwana,
roho
ninaisemesha hii nafsi yangu
yaona kiu
kama ayara anavyotamani maji ya mto, ndivyo Bwana ninakutamani, ndivyo ninavyokuonea shauku.
kama ayala, ndivyo maji ya mito.
Oh Roho Bwana, mwambie Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu.
Baba, nafsi yangu
Yes. Kwa mara nyingine tumwambie Bwana, nijaze na Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu. Yes.
nijaze
Roho wako Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Huyu ni mwalimu wa kweli, atakaa ndani yangu,
niweke
atanifundisha na kuniongoza katika njia ya haki.
karibu nawe
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Yesu, nirejeshe
Rama kashataraba. Kwa jina la Yesu aliye hai.
furaha ya wokovu.
Hore makasharabashiki.
Baba, nafsi yangu yakutamani.
Baba Mungu Mtakatifu, wewe ni mwema. Umeketi mahali pasiri sana, patakatifu palipoinuka. Sisi kama watoto wako tunaendelea kusimama mbele zako. Tunaomba enda nasi Bwana katika wakati huu. Tunaomba tembea nasi, tusaidie tena Bwana, maana haya ni maombi yetu mbele zako. Tunapokwenda kwenye neno lako, tunamuomba Roho wako azidi kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupatia. Yesu amekuwa ni mwema na baraka zake zimekuwa ni dhahiri kwenye maisha yetu. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo. Kuna watu wengi walitamani kufika siku kama hii lakini hawakuweza. Ila mimi na wewe, hata kama katika hali ya udhaifu, Mungu ametupa neema ya kuweza kufika wakati kama huu. Tarehe 29 mwezi wa pili. Hii ni siku ambayo haiwezi kujirudia katika maisha yetu. Ni mwezi ambao hauwezi kutokea tena katika mwaka 2024. Kwa sababu hiyo, tunapoenda kumwambia Mungu asante, ibada yetu ni ya kumshukuru Mungu. Natamani mtoto wa Mungu uweze kumshukuru Mungu kwa kumaanisha. Iko nguvu ambayo Mungu ataiachilia kwa sababu unaenda kumshukuru kwa kumaanisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Siku ya leo tutaenda kuangalia somo linalosema maajabu ya shukrani. Maajabu ya shukrani.
Lazima umshukuru Mungu kwa kiwango chako binafsi. Tunaposema maajabu ya shukurani, natamani Roho Mtakatifu anisaidie niweze kufundisha maajabu ya shukrani. Unapoenda kumshukuru Mungu, kuna aina nyingi za kwenda mbele za Mungu ili kuweza kumshukuru Mungu. Kuna namna unaweza kwenda kumshukuru Mungu kama mtu binafsi, wewe mwenyewe ukaenda kusema na Mungu wako kwa maneno ya shukrani. Lakini unaweza ukaenda kumshukuru Mungu kama kanisa, mkakutanika mkamshukuru Mungu. Lakini jambo lingine, unaweza kwenda kumshukuru Mungu kama taasisi kwenye eneo ambalo unalofanya kazi, eneo ambalo Mungu amekuamini, amekuweka hapo, ameamini kwamba wewe unaweza kuwaongoza wenzako. Ndio maana unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu shukrani siku zote huwa inaleta vitu vya ziada kwenye maisha yetu. Katika kitabu cha Nabii Yeremia ile sura yake ya 30, taomba nisome hapo ule mstari wa 19 na wa 22. 19 mpaka 22. Biblia inasema hivi, naomba tusome pamoja, na kama umekwisha kufika basi itakuwa inampendeza Mungu. Biblia inasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao, naomba nirudie, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenyewe kuwatawala. Atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana. Mstari wa 22, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haya ni maneno ya nabii Yeremia. Wakati anazungumza haya maneno, ni maneno ambayo aliambiwa na Mungu. Na haya maneno, ule mstari wa kwanza kabisa ambao nimeusoma wa 19, Biblia iko wazi na Biblia imeweka kila kitu bayana katika shukrani kwamba Mungu anatuzidisha. Moja ya maajabu ya maombi au moja ya maajabu ya shukrani ni kwamba Mungu anazidisha. Inawezekana kuna vitu ambavyo ulivitoa mbele za Mungu. Inawezekana kuna namna ulienda mbele za Mungu, inawezekana. Lakini unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya shukrani, moja ya kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako ni kukuzidishia kile kitu ambacho ulikuwa nacho. Inawezekana. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, unatakiwa utambue unaenda kumshukuru Mungu kama mtu binafsi, kama kanisa, kama taasisi, kama familia au kama nani. Yote inawezekana. Lakini unapotambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, ni lazima utaenda kumshukuru Mungu. Na ukienda kumshukuru Mungu, kuna vitu ambavyo vitambatana na wewe. Iko hivi, naomba unisikilize mtoto wa Mungu. Inawezekana ukakosea namna ya kuomba mbele za Mungu. Inawezekana ukakosa namna ya kwenda mbele za Mungu kuomba. Inawezekana ukatoa sadaka ambayo ni kilema. Inawezekana umekosea kutoa sadaka. Biblia inasema tunaomba hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Sasa nini nazungumza hapa mtoto wa Mungu? Nachozungumza ni hiki. Shukrani ni kitu ambacho huwezi kukosea. Yaani unapoenda mbele za Mungu Ni sababu tosha ya kumwambia Mungu, nimetambua nafasi yako kwangu, kwa sababu hiyo mimi ninasimama kukushukuru. Huwezi kukosea kumshukuru Mungu, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwa sababu hiyo sasa, nini ambacho namaanisha? Wewe kazi yako ni kwenda mbele za Mungu kumwambia ninakushukuru kwa sababu umefanya jambo hili. Kati ya vitu ambavyo Mungu hawezi kujifanyia ni kujipa sifa na shukrani. Hivi vitu tunatakiwa kuvifanya sisi, kumpa Mungu. Tunapompa Mungu utukufu, tunapomrudishia Mungu zile shukrani ambazo yeye hawezi kuzipata, kujitolea mwenyewe, maana yake Mungu ataenda kututendea sawasawa na vile ambavyo tumeenda kumshukuru. Naomba nisikilize, iko hivi. Katika kumshukuru Mungu, unapoenda kumshukuru Mungu, kuna vitu huwa vinazaliwa, na ndio maana nikasema haya ni maajabu ya kumshukuru Mungu. Unapofika mahali hujui ufanye nini, hujui nini cha kufanya, yani akili yako imekata tamaa, moyo wako na maumivu, majeraha makali, hauoni tena tumaini, hauoni tena faraja, hauoni tena kimbilio. Huo ni wakati mzuri wa wewe kwenda moja kwa moja mbele za Mungu na kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umenipatia. Ninakushukuru kwa sababu ya ukarimu wako. Nasema asante kwa sababu ya yale ambayo umeyatenda kwenye maisha yangu. Kwa sababu shukrani haijawahi kukosea hata siku moja. Unapofungua moyo wako kumwambia Yesu asante, unapomwambia Bwana asante kwa sababu ya yale ambayo umenitendea, Mungu lazima atende sawasawa na vile ambavyo amekusudia kutenda kwenye maisha yako. Tunapoenda kuomba, tunapopeleka mahitaji yetu kwa Mungu, tunampa Mungu kazi ya kujibu yale mahitaji yetu. Tunapoenda mbele za Mungu kupeleka sadaka, tunampa Mungu kazi ya kutuzidishia kwenye kile tulichokitoa. Lakini tunapoenda mbele za Mungu kumshukuru, kumwambia Baba asante kwa sababu ya yale ambayo umeyatenda, kwa yale ambayo umeyafanya, nataka nikuhakikishie Mungu atatambua nafasi yako pia kwake. Iko hivi, mtoto wa Mungu, nimemwomba Mungu anisaidie leo nifundishe. Maombi ya shukrani ni maombi ambayo yanaugusa moyo wa Mungu moja kwa moja. Yaani hayaendi kushoto wala kulia, yaani ni moja kwa moja. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 92, naomba nisome hapa. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu. Ni neno jema. Shukrani peke yake ndiyo inayokubaliwa moja kwa moja mbele za Mungu. Haya ndiyo maajabu ya shukrani. Ni maombi yanayoenda moja kwa moja mbele za Mungu. Haijalishi ni nini ambacho unakipitia, haijalishi ni nini ambacho umekiona. Unaweza ukauona mlima mkubwa sana mbele yako kiasi kwamba hauwezi kupita, kiasi kwamba huwezi kutoboa, lakini unapoenda mbele za Mungu kumwambia Baba asante kwa neema yako, asante. Unapoenda mbele za Mungu, shukrani sio tu maneno maneno, Baba nakushukuru, Baba asante kwa sababu umenisaidia. Ni zaidi ya hayo maneno ambayo unazungumza. Shukrani ni zaidi ya hicho ambacho unakitamka. Shukrani ni zaidi ya yale ambayo unayawaza kwenye moyo wako. Sasa Mungu anakaa kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ambalo Mungu anakaa, anakaa mbinguni. Lakini eneo la pili ambalo Mungu anakaa, Mungu anakaa katikati ya sifa za shukrani. Maana yake unapotaka kumshusha Mungu lazima uwe na shukrani na sifa za shukrani mbele za Mungu, ili aweze aingie na akae ndani yako. Iko hivi, unaweza ukakuta kuna mtu yeye hajuagi kuomba, ila yeye anapoenda mbele za Mungu anamshukuru tu Mungu muda wote. Anamwambia Bwana asante, umenipa afya, Umenipa uzima, umenipa amani, umenipa faraja, umenitetea. Alafu nakuta kuna mtu mwingine huku pembeni, yani yeye ni anaunguruma, ni anavunja, anakemea, anaharibu. Maana yake huyu mtu anampa Mungu kazi ya kufanya, lakini huyu mwingine anayemshukuru Mungu analiadhimisha jina la Bwana wa majeshi kwa yale ambayo ameyatenda. Mungu lazima ataanza kushughulika na huyu ambaye anamshukuru yeye, kwa sababu anaona huyu ametambua nafasi yangu kwake na ametambua nafasi yake kwangu ni mtu wa namna gani. Kwa lazima Mungu aanze kushughulika kwanza na mtu wa namna hiyo ambaye anaenda mbele za Mungu kwa kumshukuru Mungu. Moja ya vitu ambavyo ni maajabu katika maombi ya kumshukuru Mungu, maombi ya kumshukuru Mungu yanaleta kibali kwenye maisha yako. Maombi ya kumshukuru Mungu yanaleta kibali kwenye maisha yako. Wakati Nuhu alipotoka katika safina, alimtengenezea Mungu madhabahu, na ile madhabahu alitoa sadaka. Ile sadaka ilikuwa ni sadaka ya shukurani mbele za Mungu. Kwa sababu ya sadaka ya shukurani iko hivi, Mungu akaweka agano na Nuhu ya kwamba sitaangamiza tena dunia kwa gharika. Akaweka alama ya upinde, kwa sababu ilikuwa ni sadaka ya shukrani ambayo Nuhu alitoa. Na manake wakati anaitoa, Biblia inasema hivi, ule moshi wake, yale manukato yalienda moja kwa moja mbele za Mungu. Hayakupita kushoto wala kulia, yalienda moja kwa moja mbele za Mungu. Shukrani inaleta kibali kwenye maisha yako. Inawezekana umekosa kibali kwa watu au kibali kimepotea. Nataka nikutangazie kwenye ibada ya leo ya kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu unaenda kurejesha kibali changu. Mungu anafaidika kwetu sisi au kwako kwa kupitia shukrani. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwa na faida yake. Faida ya Mungu ni yale maneno ya shukrani sisi ambao tunaenda kumpelekea yeye. Ile ni faida ya Mungu. Sasa kama ni faida ya Mungu, siku zote kitu ambacho hakina faida hakiwezi kuzingatiwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ukifanya biashara yako na ile biashara ukiona haina faida, ni ngumu sana kuweza kwenda kuwekeza tena pale, maanake umeshaona hapana faida pale. Ninakimbia haraka kwa sababu ya muda, lakini ninaamini tutafika. Hakuna kitu kitakachotulia kama huwezi kumshukuru Mungu. Yaani hakuna kitu kitakachotulia kwenye maisha yako kama huwezi kumshukuru Mungu. Nini namaanisha? Unaweza kuwa kwenye ndoa ukakuta ndoa haitulii kwa sababu haujatambua nafasi ya Mungu kwenye ndoa yako. Unaweza ukawa na biashara, unakuta biashara inaharibika, haujatambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni nafasi ipi? Mungu anataka umwambie tu ninakushukuru kwa pumzi. Yaani unaweza ukawa na sababu nyingi za kulaumu kwamba hauna sababu ya kumshukuru Mungu, hauna kitu cha kumwambia Yesu asante, lakini jiulize swali, hata uzima ulionao, je, sio sababu ya kumshukuru Mungu? Sio sababu? Sasa kwa haraka, nini maana ya shukurani? Nini maana ya shukurani? Namba moja, shukurani ni mapenzi ya Mungu. Maana ya shukurani, shukurani ni mapenzi ya Mungu. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Unapoenda kumshukuru Mungu, unapomwambia Yesu asante, ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Sasa katika haya mapenzi ya Mungu kuna mambo manne hapa nataka nikutajie kwa haraka. Mtu anaweza akajiuliza, sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Sijui mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza ni uamuzi wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni uamuzi wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la pili ni kusudi la Mungu kwake. Yaani ni kusudi la Mungu kwenye hayo mapenzi yake wewe umshukuru Mungu. Jambo la tatu ni tamko la Mungu kwangu. Yaani kumshukuru Mungu ni tamko la Mungu kwenye maisha yangu. Mungu ametaka nimshukuru kwa yale aliyoyatenda. Akatamka, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Mtoto wa Mungu, niko hapa kukwambia, inawezekana kuna vitu vingi umevipoteza, kuna mambo mengi umeyapoteza, lakini unapoenda mbele za Mungu, natamani ufungue moyo wako, ufungue kinywa chako, ujiconnect na madhabahu hii na umwambie Bwana asante kwa yale ambayo umeyatenda, kwa yale ambayo umeyafanya. Sikustahili kabisa najua, lakini Bwana wewe umenifanya nistahili. Sikutakiwa kuvuka hapa najua, lakini wewe umenifanya nivuke. Nilitakiwa kufa najua, lakini wewe umenifanya niishi. Nilitakiwa nisifike hapa najua, lakini wewe umetaka nifike hapa. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Shukrani. Lakini jambo la nne ni matamanio yake sisi tumshukuru. Hayo ni matamanio ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila inapoitwa leo, tuendelee kumshukuru Mungu, tumwambie Yesu asante. Ni matamanio ambayo anatamani sisi kama watoto wake tumshukuru, kwa sababu yeye ni baba, sisi ni watoto. Tuendelee na maana yetu ya pili ya maana ya shukrani. Namba 2, nini maana ya shukrani? Ni kuangalia na kukumbuka matokeo na matukio ya Mungu ya nyuma katika maisha yetu. Naomba nirudie hii. Nini maana ya shukrani? Ni kuangalia na kukumbuka matokeo na matukio ya Mungu kwenye maisha yetu. Yale ambayo yametokea nyuma, ambayo Mungu alisababisha tukayavuka, tukaanza kukumbuka. Baada ya kuyakumbuka yale, tukagundua hapa haukuwa mkono wangu, ila ni Bwana alinivusha, ila ni Bwana alinisaidia, ila ni Bwana alinitetea. Ninayo sababu ya kumwambia Bwana asante, maana umenivusha. Haikuwa kawaida wala isingewezekana, ila Bwana najua ya kwamba mkono wako ulitembea na mimi, ulinisaidia, ulinivusha. Hata leo nimeuona mkono wako umenisaidia. Unakumbuka matendo na matukio ya nyuma. Unaweza ukakaa ukatafakari ukagundua hauna sababu, lakini rudia nyuma, yale matukio ya nyuma, ile ajali ambayo Mungu alikuponya, lile deni ambalo Mungu alikulipia, ada ya watoto ambayo Mungu alikulipia, ile ada ulikosa, kodi ya nyumba uliyokosa, Bwana akanyosha mkono akakulipia. Kumbuka, ni kweli wanadamu ni wasahaulifu, tunasahau, lakini hebu rudi nyuma, kumbuka yale matendo ambayo Bwana aliyatenda, mkumbushe. Sijui kama mtoto wa Mungu unanielewa. Usipokumbuka mahali alipokutoa, sahau kuhusu mahali anapokupeleka. Usipokumbuka mahali ambapo Mungu alikutoa, sahau kuhusu mahali ambapo Mungu anakupeleka, kwa sababu hautaweza kujua ni wapi ambapo unapelekwa na Mungu, kwa sababu umeshindwa kutambua ya nyuma, hata ya mbele hautaweza kuyatambua.
Lazima utambue. Katika kitabu cha Zaburi, Biblia iko wazi hapa. Zaburi ya 28. Zaburi ya 28 mstari wa 5 pale. Nakimbizana na muda hapa. Biblia inasema hivi. Zaburi 28 mstari wa 5. Maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hatawajenga. Walizisahau kazi za Bwana, na kwa sababu walisahau, hawakukumbuka matendo ya Mungu. Usije ukategemea kwamba kuna mahali utapelekwa, kwa sababu hukukumbuka nyuma Mungu alikutendea mambo gani. Hukuwaza ambayo Bwana alikuvusha nyuma. Kuna watu walitakiwa kufa, leo hii wao wameshakufa, lakini kwa huruma za Mungu na rehema zake wale watu wako hai, wale watu wanaishi, wale watu wanaendelea kupumua kwa sababu ya huruma na neema ya Mungu. Kumbuka ni wapi ambapo umetoka. Lakini namba 3, maana ya kumshukuru Mungu ni kutambua faida ambayo umepokea kutoka kwa Mungu. Maana ya shukrani ni kutambua faida. Nilikwambia kitu chochote ambacho hakina faida ni ngumu sana kukifanya kile kitu kiendelee, kwa sababu faida ya Mungu kwako ni wewe kutamka maneno ya shukrani. Basi maana pia ya shukrani ni kutambua faida ya yale Mungu ambayo ameyatenda. Katika kitabu cha Zaburi ya 103, Zaburi 103, nakuwa na maandiko mengi lakini muda si mrefu nitamaliza hapa. Zaburi ya 103 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 5 ni kutambua faida ambazo umezipokea kutoka kwa Mungu. Biblia inasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Hili neno fadhili kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa faida. Kwenye Biblia ya Kiingereza inamaanisha faida, lakini kwenye Biblia ya Kiswahili imeandikwa fadhili. Alafu anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Ujana wako ukarejezwa kama tai. Kwa sababu gani? Hii yote ni maajabu ya maombi ya shukrani. Manake ninapoenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu, kumbe ujana wangu unarejezwa kama tai. Sijui unanielewa? Kuna watu wanaonekana umri umeenda, lakini ukiwaangalia wanaonekana bado mabinti, wanaonekana bado vijana, lakini ni kwa sababu kuna vitu ambavyo walivitambua vya kimungu kabisa vya kutembea navyo. Ni kutambua faida ambazo umezipokea kutoka kwa Mungu. Na moja ya faida ambazo zinatoka kwa Mungu, moja ya faida ni hii: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. 2, 3, aukomboa uhai wako na kaburi. 4, akutia taji ya fadhili na rehema. 5, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Manake huyu mtu wa sifa hizi ni yule ambaye ametambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Katika kusali, katika kuomba, Mungu anakupa kitu kilicho kizuri. Naomba unisikilize hapa kwa umakini.
Katika kuomba au katika kusali, Mungu atakupatia kitu kizuri, lakini katika kushukuru anakupatia kitu kilichokamilika. Naomba nirudie tena. Katika kuomba Mungu anakupatia kitu kizuri, lakini katika kushukuru Mungu anakupatia kitu kilichokamilika. Maana yake kile kitu hakihitaji tena marekebisho. Kinaweza kikawa ni kizuri, lakini kinahitaji marekebisho. Kilichokamilika hakihitaji marekebisho yoyote yale. Namba 4 ni kutambua umuhimu wa kile ulichokipokea kutoka kwa Bwana. Maana shukrani ni kutambua umuhimu wa kile ulichokipokea kutoka kwa Bwana. Anazungumza katika kitabu cha Luka. Ni story ambayo tunaifahamu. Katika kitabu cha Luka hapa. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 na ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema, naomba tusome pamoja hapa. Akamwambia, sorry hapa. Sura ndio mstari wa 17 anasema, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Naomba unielewe. Mstari wa 18 Biblia inasema, mstari wa 18 Biblia inasema, akaja na wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Lakini mstari ule wa 20 tunaona anakuja mtu mwingine. Huyu mtu naomba niishie hapa nisimsome. Lakini huyu mtu ni mtu ambaye unaona moyo wake hauna shukrani. Moyo wa huyu mtu kwanza, anakuja anaanza kuzungumza mambo ya ajabu. Maana yake baada ya yule watano alikuja wa mbili, akaja huyu mwingine. Anasema, najua wewe unavuna usipopanda. Maana yake alikosa moyo wa shukrani. Hakukiheshimu kile alichopewa ili akizalishe. Na kwa sababu hiyo amejikuta anakosa aina ya baraka ambazo alitakiwa kuzimiliki. Unapokuwa mtu wa shukrani, kuna vitu ambavyo utaongezewa kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa shukrani, kuna mambo utashangaa kila kunapokuchwa yanazaliwa. Utashangaa kila kitu kinajiupload kila wakati. Utashangaa hiki kilitakiwa kufika mwisho, unashangaa kinaanza mwanzo. Utashangaa hiki kilitakiwa kufa, ghafla kinafufuka. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa kutoa shukrani mbele za Mungu. Hata kama Mungu hakukusaidia kwa kiwango ulichotaka, maana yake ulitaka na ulitegemea kwa 20%, lakini ukashangaa ni 5%, bado unapaswa kumwambia Yesu, mimi ninakushukuru. Maana shukrani inaugusa moyo wa Mungu. Shukrani peke yake ina uwezo wa kumtoa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Akashuka, akasikia unachomuomba. Shukrani. Yule Yesu alipoponya wale wakoma 10, aliyerudi kumshukuru alikuwa ni mmoja. Aliporudi kumshukuru, Yesu akauliza swali, wale kenda wako wapi? Kwani wao hawakuponywa? Ndio swali Yesu anamuuliza yule aliyerudi. Yule aliyerudi sijui alijibuje sana, lakini nadhani ningekuwa mimi ningesema, Bwana mimi sijui.
ila mimi ninachojua umeniponya. Sasa Yesu akaongea neno lingine, alimwambia hivi, enenda usitende dhambi tena. Kuna neno la ziada kwenye shukrani. Manake yule mtu alitambua kwamba mimi nimeponywa, na kwa sababu nimeponywa ninapaswa kurudi kumwambia asante kwa sababu umeniponya. Wale wengine kenda wanajua walikoenda, wanajua walikoenda wao, lakini huyu mmoja alirudi kumwambia Baba asante. Alirudi kumwambia Yesu asante kwa sababu ya yale ulionitendea, kwa sababu ya ugonjwa ulioniponya ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu, kwa sababu ya changamoto ambayo nimepitia kwa muda mrefu, kwa sababu ya kile ambacho kilitakiwa nihukumiwe. Kuna watu wameokolewa kwenye kesi ambazo walitakiwa wapate hukumu, lakini Yesu akanyosha mkono wake pale akasema hapana, huyu mtu bado na kazi naye, huyu mtu na haja naye. Akasema mwanangu, njoo kwangu. Mtoto wa Mungu, unapoenda mbele za Mungu, natamani umwambie Yesu asante, ufungue kinywa chako umwambie Baba nakushukuru kwa sababu ya ukarimu wako. Inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana. Wewe ulikuwa ni mtu ambaye kuna mambo ambayo unayapitia, kuna vitu ambavyo unavipitia na hauoni matokeo ya vile vitu, haujaona. Nataka nikwambie matokeo ya kile kitu ambacho unachokipitia kipo katika kushukuru. Unapoenda kumwambia Yesu asante, unapomwambia Jehova nakushukuru, ninakutukuza kwa yale ambayo umeyatenda, kwa yale ambayo umeyafanya. Nataka nikuhakikishie jambo hili ya kwamba Mungu mwenye nguvu lazima atakutendea tu, kwa sababu kawaida ya shukrani huwa inazidisha mambo yatokee, huwa inazidisha. Unashangaa unapoenda mbele za Mungu kumshukuru, ulikuwa na sadaka yako labda ya 100,000, ukaenda kumwambia Bwana, mimi nimekuja kukushukuru. Unapomshukuru Mungu kwa ile sadaka ile 100,000, usitegemee kwamba Mungu atakuja kukulipa ile sadaka ile ile 100,000, kwa sababu Mungu anauangalia sana moyo wake na moyo wako, namna ambavyo umejiconnect na yeye. Utapata zaidi ya hiyo sadaka ambayo umeitoa, kwa sababu kawaida ya shukrani ina tabia ya kuzidisha, lakini kawaida ya shukrani ina tabia ya kuongezewa neno la pili, neno ambalo wengine hawakutamkiwa, wewe utalipata kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Nimalize kwa kusema, pamoja na yote, shukrani huambatana na sadaka. Uguse moyo wa Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Habili amekufa angali sadaka yake ikiwa inanena. Ni kweli amekufa, lakini sadaka yake inanena. Sasa kwa sababu sadaka yake inanena, hii sio tu sadaka ya kawaida, ni sadaka aina ya shukrani. Kuna wakati najua unaweza ukashindwa kuomba kabisa, lakini sadaka itaenda mbele za Mungu, itakunenea kwamba huyu mtu ambaye alinitoa kunileta hapa ana changamoto, Baba naomba amsaidie, Baba naomba anisaidie. Inawezekana mtoto wa Mungu, mapito ni mengi, maumivu ni mengi, mambo ni mengi, inawezekana, lakini natamani twende mbele za Mungu tumwambie Yesu asante. Na tunavyoenda kumwambia Yesu asante, natamani ufungue moyo wako umwambie Jehova, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Inawezekana upo nchi ya Kongo, lakini haya ni maombi yangu mbele za Mungu, na haya ni maombi ya madhabahu ya Mungu kwanza mbele za Mungu. Awakumbuke ndugu zetu wa Kongo.
Kwenye maombi ya kumshukuru Mungu, tunaamini kabisa ya kwamba Mungu anaenda kuiponya nchi ya Kongo. Tunapoenda kumshukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante, lakini tunaamini kwamba Mungu anaenda kuiponya nchi ya Kongo.